Gilbert Yamoto, how are you? Thank you for joining in. You are the first one. Karibu sana. Queen C, how are you? Yes. Tuko na nani mwingine? Hi. Hi girl. Pinchezi, Mary Geshihi, how are you? Nyax, how are you? Karibuni, welcome. Hey. Hey, tell me about it. Eh? Judy, karibu. Imagine hapa ni 9:41 p.m. Before nilale nikasema mimi nakuja live. JB producer, how are you? Uko ndani ya nyumba? Gilbert Yamoto, how are you? Eh? Yes. Ukiingia unatuambia uko wapi, eh? Najua East African time, hey, wanaelekea asubuhi, si ndio? 9 plus 7, that is what? 4, 4:40, 4:41 a.m. Wow. 4:41 a.m. Okay, you have time before you go to work, guys. JD, Mamake Mil, hello. JB producer ako Nairobi. Unaingia una tap tap, hamuja tap tap guy. You'll make the life very eh? Yes, 4:41. Kweli kabisa. That is East African time. Unaingia una tap tap. Hey, naona tayari watu wametuma request, wanataka kutafuta Mlesh na Morios hapa. Yes, how are you? Una tap tap, una tap tap ili tuwe na live strong. By the way, mnanisikia aje? Hebu sema kama niko sawa, kwa sababu ni usiku hapa, sitaki kushout. Nataka kukaa controlled. Sitaki kushautia watu wangu hapa, nataka nikae nikiwa controlled. Sasa ndio unaona hata ile setup mi nakuaga nayo hii nimebadilisha sasa, niko space ingine, lakini bado niko tu hiyo sitaki kupoteza. Nani J Nyabo XXX anasema mimi natafuta small girl of 35 plus from Kenya. Thank you. Huyo afuatwe. Mtu wa kuita mtu wa 35 plus a small girl, yani kamresh, huyo ni mtu mpoa. Ama Queen Love, how are you? Alafu tuko na yeah, Queen C amesema niko hapa Nyabo XXX kabisa, uko hapo Michila sasa how are you? Yes, watu wa connect, watu wa connect. Unajua nataka kuona, najua naona JP anataka kukuja hapa atuchangamshe na hii live na Queen C pia eh. Mi sitaki leo kuongea sana na nitafanya hivyo, maana leo nataka watu watuchangamshe. Kwa hivyo nitakuwa napatia mtu dakika 2, 3 anajiongea, yes, alafu anasema kile anataka tujue, ama ni aje? Yes, tuanze na JB, tusalimie JB. JP. JP inamaanisha nini?
Hey, habari zenu.
Mzuri.
Jeff. Oh, mko salama?
Oh, Jeff kabisa.
Mm.
Yes, tusalimie.
But ladies first.
Okay, Queen C.
Ladies first.
Queen C.
Hi,
Hi.
huku ni good morning.
Yeah, good morning there.
Good morning too.
Uh-huh.
Mi naitwa Quincy, lakini my real name is Caroline.
Yes. Okay.
Niko Kenya. Niko a mother of one. I'm 35. I'm working. Actually, I'm an entrepreneur. I'm looking for love. Actually, I'm looking for a partner.
Yes.
Akwe 40 and above.
Okay.
Someone that is mature, someone that is single. Alafu akwe ni mtu ako family oriented and somebody who is polished. Sitaki mtu wa kukuja kuosha.
Oh, mtu amejiosha.
Mtu akuja ameoga, mi sitaki mtu akuosha.
I like that. Morio, umesikia
Kwa sababu hata mi nimeoga, sitaki mtu akuniosha, mi nimeoga.
kabisa.
Yeah, mi nimeoga, sitaki mtu akuniosha. So I want someone who is very polished.
Yeah.
Anaweza kuwa ako outside Kenya ama anaweza kuwa ako Kenya.
Yeah.
Yeah, somebody that is willing to make it work.
Yes.
Yeah.
Because you are willing to make it work.
Yeah, and I'm not a sitaki beggar. I don't want a beggar. Beggars wasikuje kwa inbox yangu.
Yeah. Ehe.
Yeah, nataka mtu amejiweza.
Mtu amejiweza.
Yes.
Sawa sawa. Nini ingine utasema? That I like the way you have described.
Yeah, mi nataka tu mtu akuja ameoga, mtu ako na confidence, mtu anajua kenye anataka and sitaki jokers kindly.
Nice. You are a mom of one. How old is your baby?
My daughter is 9 years, grade 4.
Okay, 9 years old.
Yeah.
Awesome. I love it. I love the way you have made your story so clear. I believe many Morios here are listening and they are like, yes, Queen C knows what she really wants. Queen.
Actually, I've been following you
Okay.
and honestly, I can say you've been doing a great job.
Thank you.
Yeah, una connect watu vizuri and I love the way you're doing it with a good heart and you are doing it genuinely.
Yes. Thank you.
Yes, may God bless you na endelee kukuinua.
Amen. Yes.
Ukiendelea kututafutia watu na sisi tukibarikiwa tunakubariki pia.
Asante.
You're most welcome.
You're welcome. I really like it. Niwe umetuanzishia hii live. Na najua hapa Morio naona wanachangamka sana hapa chini, najua watakufuata sasa. Umejiongea vizuri, kwa hivyo huyo ni Queen C, yeye ni Mlesh, anaitwa Caroline, ako 35 years old. Queen C ni mom of one daughter, 9 years old. Yeye ni working mom, entrepreneur. Yeye anataka Morio 40 years and above, ndivyo amesema. A mature single family oriented Morio, na yeye anasema hataki mtu atakuja kuosha, akuje amejiosha kabisa, polished. Either awe locally ama international, yeye ako sawa, ako open to settle for something we can say long lasting leading to marriage. Yes. All right. Huyo ni Queen ndiye ametufungulia. JB producer, tusalimie before ni welcome wengine hapa. Nataka watu waendelee kutafuta connection kabisa.
Hey, habari zenu.
Mzuri.
So my name is JP. Actually, I'm so happy hata sijui nitaongea nini. Yesterday nilijoin hii live yako just in a few minutes. After watu wameenda kwa nini kwa account yangu ya TikTok, they meant as if I'm saying something nikiwa siyuko serious. After tagging my account na wakaenda wakaona who I am, wakaenda wakaona picha. For sure Shiro di nini wasichana wamejaa kwa DM.
Ehe, after kusikia we ni producer wa Citizen.
Yeah, after wameconfirm. So nimekuwa na more than 23, but recently nimechagua mmoja mwenye nimeona ako serious, at least akiwa serious kabisa then I will tell you.
All right.
And again,
Yes.
if atakuwa serious, I will do something for you because nimekaa for long bila kupata someone who is serious.
Yes.
I will do something for you even if najua pesa uko nayo, but I will do something for you which will make people to be scared.
Me, I want you guys, ikienda vizuri mfanye harusi kubwa sana. Kama mtaweza mni invite. Si ndio? Tukuje tuchangamke.
But currently I'm so happy. Continue with the same spirit.
Thank you.
Yeah. Kuna watu wengi wengi wanakutegemea. Like for me nilikuja tu nikiwa nimeomba Mungu nipate someone who is serious. But today I have seen someone, but in my own sense and in my own thinking, that lady is so serious.
Yes. Yeah. Unasikia na umesikia hiyo connection mzuri, vibe.
Hey, vibe iko sawa, she's God fearing, I'm God fearing.
Yeah.
So venye nitaambia tu watu wenye wananisikiza na wenye wanakusikizanga na wenye wanakujanga kwa hii live, this is not a joking place. If uko serious kutafuta mtu ama kuanzishia family, this is the best place to find your match.
Yes.
So thank you so much.
You're welcome.
Nimebakisha tu masaa kidogo nitokee kazi
Sawa.
and I hope for the best. Wenye mnakuja leo, wenye mna join wageni, I hope the best to them.
Yes, thank you so much. Thank you so much, JP. Wewe enda ujitayarishe uende kazi na ukae umechangamka vizuri, uendelee kutengeneza relationship.
Sikuenda naenda kazi, ni kutokea.
Oh, unatokea?
Actually
Aya, okay.
nimelala job.
Oh, okay. Wow. Kwa hivyo sasa wewe unaenda kupumzika kidogo.
Si kupumzika. I'm joining. Kuna mazishi, kuna hiyo nini, nimetumwa Ol Kalou, kuna MP fulani alikufa, so nimetumwa huko.
Oh, okay. Okay. Wow, wewe jitahidi basi.
Sawa sawa, all the best.
At least you feel good. You have the energy, uta keep up. All right, bye bye. Let me guys welcome some. Let me try to accept more guys, as many as they can come here. Nataka watu wapate nafasi ya kujiongea kabisa. Naona watu wanaendelea kuchangamkia comment section. Huyo ameongea, anaitwa JP Producer na yeye alikuwa live ya jana na tayari ameweza kuconnect na mtu na anasikia kuna ile vibe. Unaona? Kuna ile vibe anasikia mtu mzuri. I just pray for them that hiyo relationship iendelee vizuri na wafurahie. Yes, wafurahie kabisa. Tunaelewana. Na tuko na Yeah, yes, you can.
Naweza shuka?
Na Queen C ni yeye pia ametufungulia uwanja kwa kutuongelesha hii live. Queen C, Caroline ni mresh, ako 35 years old na yeye ni mom of 9 years old daughter. She's working as an entrepreneur na yeye anataka Morio 40 plus years, mature, single, family oriented, mtu polished, yani mtu ameoga, yani mtu si ati ni Caroline atakuja kumuosha, hapana. Yeye anataka mtu ako ready kusettle for something serious leading to marriage relationship, awe either locally Kenya ama internationally ama anywhere in the world, yeye ako open for a serious relationship. Kwa hivyo kama uko hapo, uko Morio na unasikia hata saizi kama una connect na history ya Queen, tuma guest request hapa, ukuje hapa juu. Yes, by the way, ukiweza kama unakuja hapa juu, ukiweza ni vizuri unafungua kamera, una connect na watu, hiyo inasaidiaga sana, watu wanakuona vizuri. Yes, vile uko. GK, tuone wewe unasemaje. Yes, kama utaweza kujoin GK, na tuko na another person there. Jina yake sijui ni nini. We Mwenye anatuma hapa jina yako umeweka tu emoji twigi hapo. Sasa hiyo jina nitasoma aje yake? Hebu andikage majina mzuri guys. Kama unataka kuconnect, andika jina poa. Weka picha. Tusalimie nani GK. Tuambie uko wapi na unataka nini?
Hello,
Hello.
mambo Wanjiru?
Poa, poa sana. Poa sana.
Naona ndio umeamka.
Mimi sijalala. Wewe labda ndio unaamka.
Oh, bado
Mi bado sijalala.
ndio bado hujaamka basi.
Yes.
Oh, Queen, mambo,
Poa sana,
endelea aje?
niko fiti.
Pia mimi niko fiti.
Mhm,
Nilikuwa napita pita zangu lakini nikasikia mko na story poa hapo.
mhm.
Nasema sitaachilia hii story.
Unaweza fungua kamera guys. Unaweza fungua kamera tuone.
Ah,
Na GK, hebu kwanza utuambie jina yako hasa.
yes.
Unajua GK ni short form. Tuambie uko wapi, unatuangalia ukiwa wapi, umekuwa saizi umevibe na Caroline story. Tuambie kwanza kidogo kuhusu.
Anyway, mi niko Nairobi. Kwa majina naitwa Fredrick ama Freddy.
Ready.
Niko tu Nairobi hapa Thika Road. Ndio nafanyia kazi yangu hapo hivyo.
Okay.
Ni venye Karen amekuwa alikuwa na ni venye anatafuta mtu kiwango kubwa kidogo, so mi unajua niko chini kidogo,
Uko miaka ngapi Freddy?
niko na 30.
Uko na 30.
So kama anaweza, unajua wanasemanga miaka tena unaweza kuwa na miaka lakini akili ikosekane ya kufanya. So unaweza kuwa na miaka kidogo tena ukawa una nini, una behave kama mtu mkubwa. Yeah, so tunasemanga miaka tu ni namba tu, lakini akili ndio kitu ya maana kwanza.
Okay, sasa tuambie ni kama hii story ya Caroline umeconnect nayo.
Nimeiconnect nayo.
Yeah, tuambie nini hasa imekuvutia kwa hii story.
Ni venye tu nimesikia anaongea na sikupata story yake kabisa, ni venye tu yani nilikuwa napitia kama anamalizia, so sikuwa nimeipata hiyo story poa. Yeah, so naona tu alikuwa ameongea tu poa. No, maybe yeah, ako single na mimi niko single huko sasa tu, kama inaweza si ati tunaweza fanya kitu yenye haiwezekani kama anaweza. So mi nimejielezea yangu yenye iko.
Sawa. Sawa sawa. Wewe Queen unasema aje kuhusu GK? Huyu anajiita Freddy.
Personally, I cannot date somebody who is younger than me. Let me be very honest. I believe maturity comes with age. I want somebody who is older than me.
Alright. Kwa hivyo GK huyo ni Queen C amejiongea vizuri. Caroline, wewe endelea kujaribu bahati yako GK. Unajua ni vizuri kusikia umeconnect na mtu ni sawa, lakini usitupe mafanikio. Unajua endelea ku vibe hapa kwa hii live. Wewe unaweza pata, unaweza jipatia mreshi mwingine ako hapa anasema oh, nipatiwe huyo GK. Tunaelewana? Yes, naye Queen C najua anataka mtu ako 40 years and above na amejielezea vizuri.
Hiyo ni ukweli, ni ukweli by the way.
Yes, yes.
Huwezi ukanini ukaingia penye hufai, unafaa unatafuta kitu yenye unataka wewe mwenyewe.
Yeah.
Unajua kama mimi naweza kuwa nasema nataka hivi,
Yes.
na yeye anataka ile kitu yenye moyo wake inamwambia ama moyo inasema.
Asanti sana, nashukuru.
Labda kama kuna mreshi atakuja.
Ah.
Wewe GK, hebu tuambie unataka mreshi wa aina gani? Unaweza taka mreshi wa aina gani? Okay, bado ukifikiria, hebu nione kama kuna mtu mwingine atatujoin hapa aweze kujiongea. Yes. Kwa hivyo tunaendelea vizuri. Morios and Waresh, we are going and doing well. Guys, muendelee kutap tap hapa. Hebu nione kama nitachangamkia messages kidogo hapa. Najua zinapanda sana juu wakati watu wanaongea. John John anasema nimecheka kwa sauti. Nani mwingine hapo? Yeah, napenda kusoma messages pia ili watu wanasikia tunawatambua pia. Najua hapa kuna conversation pia inaendelea hapa kwa comment section guys, na ni vizuri kuangaliaga comment section maana watu wanajiongea. Mama Gianna anasema single and searching. Sasa na ukisema hivyo unasema miaka yako na unataka morio wa miaka gapi hapo, ili watu wana connect na wewe. Sigi 254 anasema mimi niko 50 years. Unataka nini? Unajielezea, unaongezea kitu hapo. Fanya kastori yako short but brief.
Wanjiru. Wanjiru.
Yes.
Sasa mtu mi sitaki kujua kama like tuseme ako na 27 6 hapo, hiyo haina ubaya. Hawa ako na kazi au hana, kama ako na mtoto asikuwe watoto mtoto.
Oh, mtoto mmoja. So mreshi wa 20, 27 years to what?
Yeah, so 20, 27 to 28 hapo hiyo.
Okay, your age.
Yeah,
Eh? With one kid.
yeah.
Unataka mtu ana mtoto.
Mwenye ako nayo akiwa hana, bora tu.
Yeah, with or without, with or without kid. Lakini akiwa naye awe na mtoto mmoja, umesema hivyo, si watoto.
Si watoto.
Unasema awe either working or not working. Wewe huna shida, uko na mali.
Mi sina shida.
Working or not working, eh? Wewe umefanya nini? Umejiandaa, si ndio?
Yeah.
Nice. Najua wako hapa wanakusikiza hapa, watakufuata GK. Let me tell you, vile umejitokeza hapo pia usione hivyo hivyo, watakufuata, watafanya nini? Watachangamkia inbox yako, si ndio? Sasa wewe utakuwa unafanya uchunguzi wako. Hapa tunasemaga ukikuja kuconnect hapa kwa hii live, hii platform, ni lazima pia ufanye your due diligence. Tunaelewana? Your due diligence ili ujue wale wazuri, wale wako serious, mtu unaona mnaenda na yeye mahali. Yes, if you are looking for a serious relationship, unaipatia muda, usikimbilie mambo ile ya nini ya kufanya mwili ichemke. Hapana, wachana na hiyo kwanza. Kama unataka serious relationship, focus on the serious issues. Serious issues ni kuconnect na huyo mtu, mnaweza ongea na yeye conversation. Hii mnasikia mko na mature conversation. Mna connect katika mazungumzo yenu. Sasa hiyo ingine itakuja after. Lakini saa hizi ni kujuana, maana watu wawili wamemeet hapa ni strangers, so you have to create a rapport, you have to create a good conversation. Pole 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 pole. Mkiona kama mna connect, mfanye video chat hivyo hivyo tu, pole pole, muna build, mnajenga mambo, mnaulizana, where do you see yourself if we get into this relationship in the next 2-3 years? Where do you see yourself?
Wewe goals zako ni gani katika hii maisha? Unaona? Sasa hiyo ndio inafanya nini? Mnajua huyu mtu ako wapi. Hebu nikwambie, na mimi napendaga kupatia watu tips kidogo kidogo hivi za maisha, maana mimi nimeishi, mimi ni wengine wenu hapa ni kama watoto wangu, unaona? Yaani tuseme ukweli. Kwa hivyo ukiconnect na mtu mara ya kwanza, hutaki kwanza kumwambia ulete pesa yako kwangu, unajua ni mimi nitakuwa na manage. Hapana, umekutana na mtu na ni wiki ya kwanza, hamujaoana, hamujaenda kuona wazazi. Yaani hii inakuwaga process. Kitu serious ni inataka process. Kitu serious unachukua muda. Tunaelewana? Usisemi ati kuja utukage na wewe ni kama ati come we stay. No. I said, and I said this and I repeat again. If you want it to be serious, you have to approach it in a serious manner. Wacha kucohabit. Wacha kuchukua mtu ati mnakaa na yeye, mmekutana tu. Hapana, give it time. That's it. Take it step by step. By the way, before ukae na mtu, ebu enda ujue kwao na ajue kwenu. Ebu watu wao wajue. You guys, you need to receive blessings from your people before even you start living with anyone. When you take things serious like that, hautajikuta kwa mashida. Mkikutana na mtu, wacha hata kama mtu, unajua nimerealize watu wengine hapa wanasema I want a working lady, I want a working man. Wewe uko na tumafikira twako tu, huyu mjamaa atanisaidia aje kwa maroon zenye niko nazo. My friend, it doesn't work like that. No, you can't build life and relationship on that. Wewe kama uko na maloan, jishughulishe ujue vile utajisaidia, lakini wacha kuileta saa hizi wakati mna join relationship. Hapana, hiyo relationship itaisha hapo. Umekutana na mtu alafu unaanza kumwekea vitu na vitu ati hey, unajua sasa pesa yako ulete nitakuwa na manage nini bills. Nothing like that. It doesn't work like that. All right, guys. I have to talk because I am learning a lot even as I interact with some people here and as people continue to connect, and sometimes connection are happening, some people are happy, others they try, then it just go off. Why? Because they can't connect. Yeah, they are not building it. They are building it in a wrong way, and it doesn't work that way. It can't work that way. Yes. All right. So hapo juu tuko na Quincy. Quincy ni mresh, ako anaitwa Caroline, 35 years old, a mom of one 9 years old daughter. Yeye ni working entrepreneur. Yeye anataka Morio 40 years and above, Morio ambaye ni mature, single, family oriented, polished, Morio ambaye amejiosha akuje kwa Caroline, locally or internationally. Naye tuko na GK hapo. GK ako 30 years old. Yeye anataka Mresh 27 to 28 years old with or without kids. Awe na mtoto mmoja kama ako na mtoto, na awe anaweza kuwa anafanya kazi ama hafanyi, lakini kwanza watengeneze relationship. Yeye GK ako sawa kwa hiyo. Sawa, kwa hivyo kama una connect na hizi story za hawa watu wako hapa juu, wafuate na uagushie message, waambie unajuaje, nimesikiza story yako kwa Wanjiru Live na ningeomba tuweze kujuana. Muongee, muongee, mkiconnect na mkivibe, muone mko sawa, muendeleze the next level. Thank you so much. Let me see whether I can invite some more people up here. Yeah, kama wataweza kutujoin. Tuone ni nani hawa. Ukiweza, by the way, ni vizuri sana ufungue kamera yako. Wale wako hapa juu, kama unaweza taka, you can maybe drop yourself so that I invite more people. And yeah, Sheila, how are you?
I'm good, and you?
Tusalimie, tuambie uko wapi na wewe ni mreshi wa miaka gapi na unataka nini?
Okay. Okay. I'm Sheila from Western, currently in Saudi, but na home next, I think this end of this month.
Ama hii mwezi ama next month nitakuwa niko Kenya. Niko na mtoto mmoja. So nilikuwa napanda hapa juu niambie GK siwezi mtext inbox because his account iko private.
Oh, huyu GK.
Yeah.
GK unasikia? Hawezi connect na watu kama akaunti yako iko private, na hiyo tumekuwa tukisema.
Ni kweli, ni kweli iko private, sijakataa iko private, lakini naweza toa.
Sawa. Ya, kwa sababu umekuja hapa juu na tayari najua watu watataka sana kuconnect na wewe. Just do something so that at least you'll be able to connect and see whether you utaweza kuconnect na Mresh. Sheila. Sheila, si uongee na GK, ongea na GK.
Yes. GK, GK sasa.
Poa poa,
Kupoa?
Niko fiti.
Yeah, pia mi niko poa, nashukuru niko poa kabisa. Nice to meet you.
Asante.
Karibu. Uko wapi?
Niko hapa Nairobi.
That's nice. Mi niko Saudi but na home I think this month ama end of this month ama by next month takuwa niko Kenya. Yeah. I'm 25 na turn 26 on July the 17th.
Okay. Hiyo haina shida. Mimi naitwa Freddy
Yeah.
ama Frederick. Home ni Kisii.
Yeah.
Yeah, but for now niko Nairobi, ndio maana nilikuwa nasema like nataka mtu mwenye ako na mtoto mmoja au hana, ako nayo, yani hata kama ako na kazi hana, natafuta, nataka ile kitu yenye tunatafuta pamoja, si ile yenye ama unapata mwingine ako nayo na wewe huna, alafu anakuja kusema ati nilipata kama uko nayo ama nilifanya hivi. Hapana, nataka tutafute pamoja, tukiwa nayo tukue si tumetafuta pamoja.
Ndivyo sasa, because life ya sahii lazima watu wajitume na lazima watu wa support each other, unaona? Wewe ukinunua, kwa mfano ukinunua chumvi, mi nanunua kiberiti, mi nikinunua sukari unanunua unga, unaona? Life ya sahii ni hivyo.
Hiyo ndio nataka. Yeah.
Mnaweza fungua kamera tuwaone, mnaongea kama mnaendelea mnaelekea kuconnect. Hebu muweze
Maybe, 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 maybe. Mi nitaomba tu juu sijaamka bado.
Tutaenda kufungulia kamera inbox yake.
Eh?
Maybe mi siwezi kataa kufungua.
Kumalizia mengine inbox.
Siwezi kataa kufungua but sijaamka. Najua nimeingia late kwa nyumba so
Ila wewe unaweza fungua, fungua tukuone. Watu wa Saudi wanakaaga on all the time.
But si wote.
Eh?
Sasa niulize, si mbaya Sheila.
Yeah.
So sijui kama uko serious, unajua watu wa huko South Africa wanakuanga like mtoto anaweza kuwa anaongea tu hivi akienda. Unatafutanga content.
Hapana, si wote wako hivyo.
So kisikianga ati natoka Sauti nini nasikia ni kama like anaweza kuwa anatafuta content akienda. Na like unapatanga mtu ako serious na unakuwa na jokes.
But siko jokes, acha nifungue kamera, hii siku rahisi. Awesome.
Very nice. Ni vizuri sana, ni vizuri sana kuonekana. Unajua GK akikuona sasa anaona uko serious. Eh, Sheila.
Yeah, nikikuona tu hivi naona ako serious. Naona amekuwa na confidence ya kufungua kamera. Kuna mtu hawezi, anaweza kataa hadi asifungue.
Yeah, that's it.
So nimeona, lakini ndio maana nilikuwa nasema watu wa si wote, unapatanga mtu anakuja hivi anachichocha, alafu ukimwambia hivi anatoka, anakwambia mimi nilikuwa na content, sikuwa serious.
How old is your daughter, Sheila? Is it a daughter or son?
Hassan.
A son. How old is your son?
Anaturn miaka 9.
Oh, 9 years.
September.
Okay.
Yeah.
Wow. 9 years old. Okay, nice. Sasa Sheila, nini imekuvutia sana na GK na story ya GK?
Yes. Okay. Okay, yeah.
Ukasema hii, sema tu kakitu.
Hapana.
Naona miaka mko sawa. Miaka ni kama mko sawa. Although GK alikuwa amesema 27, 28, labda anaweza accommodate wewe uko 25.
Bado hiyo iko sawa, bado hiyo iko sawa juu yani tuseme 27, 26, bado hiyo iko sawa.
June turn 26 on July.
Ingekuwa sasa tuseme ingekuwa like inakaa ananishinda mbili tatu, hiyo ndio ningekuwa nasema hapana. Sasa ni ako nyuma kidogo, so hiyo iko sawa.
Sasa unajua sasa ungefungua na wewe tungekuona ili tuone hii hawa watu wanakaaje. Sasa naona Sheila ako sawa hapa.
Mi nilikuwa nimeomba tu, mi nilikuwa nimeomba,
Wewe umekatalia hapo nyuma.
Oh, wanasema nitoe kofia, waambie sizitoa kofia.
si ati nimekatalia.
Mi nywele yangu I guess smart, nywele yangu ni mbaya, sizifunga toa kofia.
Hapana, usisikie ya watu, usisikie ya watu.
Uko sawa. Hebu nione vile wanasema.
Naona comment section wanasema nitoe kofia, yake sizitoa kofia.
Queen Love, long distance relationship can be a guest. I don't know. Maybe that one was something commented. Naona message ni mingi sana. Sheila, unajua one thing kuna guest alikuwa hapa live ingine akasema wasichana wenye wana work girl hao huwa very natural.
Eh, eh.
Kwa hivyo akawapigia debe sana hapa, akasema hata yeye anaweza taka sana kuconnect na mtu ako Gulf kwa sababu nyinyi huwa very natural, hakuna vile ati nini unataka, you're just you. Eh? Na hiyo ni mzuri, it's good to be you. Tulisema kitu moja ya kubuild a relationship mzuri ni honesty na kuwa wewe. Saa zingine tunataka kujielebesha sana, sijui nini nini nini, but just be you. Mtu akikuona hivi akutake hivyo, ana uko sawa, unaona? Yeah.
It's okay. By the ni ukweli. Ni ukweli.
So Bazu, Bazu anasema kuna kitu anaficha, account iko private na hafungui kamera.
Sasa maybe
So unaona GK, people are very concerned, na hiyo ni kitu moja, na nitasema that is not good actually for this platform, that is not good for me because
acha nifanye aje, acha nifanye aje juu mie unajua si
if you have to if you have to really get connection, hata ufanye mreshi wetu asikie ma confidence na wewe, ni lazima unafungua kamera yako ukiweza, na pia akaunti yako. Sasa watu lazima waweze kuona unapostigi nini, unakaa aje. Unaona, kama hatukuone hapa, hiyo itakuwa shida.
sasa, Sasa ndio nilikuwa nasema, si nimekuja hapa nikisema nilikuwa napita filter zangu, mi sikuwa najua kama anaweza like kupanda hapa juu, unaona? So na mimi si nawekanga akaunti yangu private.
Kwani kwenye huko hakuna kwenye huko hakuna nini, hakuna lights. Unaweza kuweka light na uvalie t-shirt ukuje eh?
Mwambie aashe. Mwambie Mwambie aashe kamera. Mwambie aashe kamera na aashe mwangaza.
Yeah, ndio, ndio. Hiyo ni very very possible. Unataka kama uko serious unataka kuconnect na Sheila, hatutaki kuongea na mtu ako behind there, hatuoni picha zako, hatuoni nini. We want to see serious connection here. Yeah, hata mkiondoka hapa na sasa mpatane kujuana.
Acha acha nifungue,
Yes, tunataka kuona watu wanataka Kukuona sana hapa, wanasema GK is bladder we. Sasa hebu usema wewe si hiyo. These are lemi excuses. Watu wanataka kukuona, watu wanasema we have to see who really is talking and wanting to connect with Sheila. Kwa hivyo sasa wewe hebu uchangamke ujue ni aje, maana hapa comment section naona watu wanababika sana na wanataka kuona vile mambo iko, na mimi ndivyo nasema hivyo. Sheila, can I be kuna huyu mwingine anasema sons of sons, Sheila, can I be serious with your life?
No,
Hebu nipandishe mtu hapa. Nani yako hapa na Morio amejitokeza. We, Morio amejaa hapa. Hebu tuone ni nani tunaweza accommodate hapa. I literally don't know how many we can accommodate, but I am bringing in Morios. Leo Morios watajiongea. Yes. Na nitapatia mtu kama huongei una mute. But I am bringing in. Don't ask, don't tell. Mute. Mute kwanza. Ya, sasa vile tumejipanga ndivyo tutaingia na tutaongea.
Aproducer
By the way, nitauliza kama watu waweze kufungua kamera ukiongea, maana sasa kama huyu John John 666 umeweka leopard, sijui kama hiyo ni leopard hapo, tunataka kukuona. Nice, watu wa connect hivyo, mzuri kabisa. Don't ask, don't tell. Amefungua kamera yake, tusalimie.
Fit sana mko aje? Mi nataka GK afungue kamera. Hatutaki achezee Sheila.
Ameshuka huyo, huyo ni kama angeenda kuninyonga Kisii. Kiamka ameshuka.
Thank you.
Si unaona GK is not a serious man.
Yes, thank you.
Ati
Thank you. Thank you.
Hatutaki achezee aka kasichana.
Yes. Yes, you know Nashila, that's the way to go.
Sisi tunamsupport apate mtu apate mtu legit
That's the way to go. Mtu ambaye serious, yes, mtu ambaye sio serious anaenda chini hivyo. Tunaelewana? Eh, Sheila, Ukifikiwa na GK, wachana na yeye maana hakuonyeshana serious hata kidogo.
aende nyumbani.
Usitake kuongea na wewe. Na mimi huambia wasichana wetu wenye wote wana work Gulf. You guys, you are working hard, you work hard. Ukiconnect na mtu hapa, mtu akwambia yeye nitumie pesa nini, usitume. Hiyo kwanza relationship ishie hapo. Pesa zako ni zako. Tunaelewana? Zako ni zako ukiwa huko.
Unajua GK ni ile sampuli ya kutarget savings.
ndio.
Asanti. Unaitwa nani? Don't ask, don't tell.
That's my name. Don't ask, don't tell.
Ah, please tell us your name. Tell us your one name.
I'll be a frequent member of this live, so eventually I'll tell you.
Is it your first time here today?
No. I'm your biggest fan, by the way.
Oh, really? You always stay behind.
Yeah, hata kama sijaipanda kwa live.
Eh.
Yeah, behind the tent, I watch like 30 minutes. Yeah, you're doing a good job.
Thank you. Thank you. Thank you. We uko na mresh.
Yeah.
Uko na mresh.
Eventually, see, honestly, I'm happily married.
Awesome. Asanti, asanti kwa kuja kuokoa watu kama GK asilete mchezo hapa.
So I'm
We have to.
Huo ni mkora.
Asante. Oh my. Haki mimi nataka mtu wa kuniosha.
Mimi naombea
Eh?
Sheila apate mtu mlegit, atoke Gulf aende aishi happily.
Yes. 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 Na sasa kama uko hapo, naona watu wanaandika hapa kama huyu anajiita supu supu 07. Nipewe Sheila, niko serious. We tuma request ukuje hapa juu. Tunataka kukuona. Before, hebu tusalimiwe Andrew, fungua kamera. Ogeto, tusalimie. Thanks so much. Don't ask, don't tell. Ukiweza kaakaa hapo.
Ukague omeda. Andrew Ogeto.
Sina enough followers.
Ya, unaweza fungua kamera yako. Unajua sasa ukifungua unaonyeshana uko serious na unatusalimia.
Good morning everyone. Mi sina enough followers wa kufungua kamera.
Okay.
Mi ni Andrew,
Yeah.
niko 32 years, a single dad. Nataka mtu
Single dad wa how many kids?
One.
One kid? How old?
5 years.
5 years. Na uko wapi Andrew?
Currently niko Murang'a.
Uko Murang'a? Oh, uko ndiko unaishi kufanya kazi?
Hapo ndio nina hustlia for now.
Okay. Na kwenu nyumbani ni wapi?
Home ni Kisii.
Kisii? Awesome. Unataka mreshi anakaa aje?
Akue 25 years and above. In case kama ako na mtoto akuwe na mmoja na akuwe Mkristo.
Mkristo.
Yeah.
So Mkristo, unajua, najua okay, kama I know most of Kisii people are Adventist. Wewe uko pale Adventist ama uko Mkristo wa aina gani?
Mimi huenda ACK.
Okay, unaenda ACK. Okay. That's good. Na kwa hivyo umesema 25 plus years awe Mkristo na nini ingine?
At least pia uwe pia na hustle.
Ana kitu anafanya, anajituma. Nice. Ili muweze kusaidiana upande mmoja na mwingine. Alright, awesome. So unaishi na mtoto wako wewe ama anaishi na mama yako? Kukoaje?
Nakaa na mtoto wangu.
Unakaa na mtoto wako? Unalea mtoto wako peke yako hapo? Kweli wewe ni single dad. Awesome.
Yeah.
Nice, nice. Kwa hivyo hapa tuko na Morio Andrew Ogeto, yeye ni wa kutoka Kisii, ako 32 years old na yeye anataka ni Christian, anataka na ni baba ya mtoto mmoja ambaye analea, ako 5 years old na yeye anataka mresh 25 plus years, yani kuanzia miaka 25 tuseme mpaka mahali Ogeto amefika 32 hapo. Msichana awe Mkristo pia na mtu ambaye anajituma. Sijui kama wewe uko hapo na unasikia ungefurahi sana kama unaweza connect na huyu Morio anaitwa Andrew Ogeto for a serious relationship. Unaona amekuwa single dad. Yes, hiyo ni kitu mzuri sana. Unaweza tuambie ulijikuta aje ukilea mtoto wako kidogo?
The mother tuliachana juu alifika mahali akaanza kusema yeye alikuwa anataka kuolewa na Mmeru mwenzake.
Oh. Mm. Eh?
So from then mi nikachukua mtoi. Yeah.
Yeah.
Ndio nikalea.
Wow. By the way, nasikiaga Wameru hawabebagi watoto wakienda, wanaacha.
Wanaacha watoto.
Na jana live ya jana ilikuwa tu inaongelelea watu wa Meru. Sijui nini inaendelea na Merians. Wale Morios waliongea hapa jana, wawili walisema mimi sitaki kuconnect na Meru. Sitaki kuconnect. Hawa wengine wote wakuje, lakini mimi kuconnect na Meru. Meru girls, what is going on? Mtakosa watu Meru girls vile kunaendelea. Sijui nini inaendelea na wa Meru girls. Ni kama hatuleti shangwe kunaendaje? Sawa sawa. Yeah, so if you're there, wewe ni mresh na uko 25 years up to tuseme hapo 32, tuseme tukupatie age gani Andrew? 25 to what for your mresh? Mresh wako awe 25 years up to what age?
29 hapo.
29. Yeah, up to 29 years. Yeah, age ni poa, inasaidia. Eh? Yes. Kwa hivyo kama uko hapo wewe ni mresh, uko between 25 to 29 years old, unaweza kuwa na mtoto mmoja pia ama hauna. Lakini tuko na Morio hapa anaitwa Andrew from Kisii, lakini anaishi na anafanyia kazi yake kule Murang'a County. Uko hapo na ungetaka kuungana na Andrew. You connect so that you start something that can lead to a stable marriage relationship. Ukuje muweze kusaidiana na huyu single dad ambaye analea mtoto wake 5 years old. Yeah, you just be optimistic, Andrew. I believe you'll get someone they will flop in your messenger inbox. Kwa hivyo wewe utafanya due diligence yako ili uweze kuinvestigate mtu, kuuliza mtu maswali yake yote, uone kama kuna connection pale. Ile vitu umezungumzia hapa, kujituma na nini, at least mtu uone hiyo yote anatimiza, yaani mtu ana meet zile expectation uko nazo kwa mreshi wako, hiyo itakusaidia sana. Yes, na nitafurahia sana. Kama haujanifollow by the way, kama uko hapa hujanifollow, make sure you follow me, keep me posted whether hivi ukifanikiwa unaniandikia ka message unaniambia wa nimeconnect, niko sawa, tunaendelea kazi. Yes. So nitaendelea kuwataja. Hebu kwanza nisikie John John. John John, tusalimie. Tunaona tu hapo chui imefungua mdomo, sijui hiyo inamaanisha nini eh? John John, John John.
Yo, yes.
Yes, tusalimie. Unaweza fungua kamera.
Yeah, naweza fungua.
Tuache kuogopa, maana chui ndio tu imefungua mdomo. Nice, how are you?
I'm fine.
Tusalimie, tuambie uko wapi.
I'm from Nairobi.
Okay.
Yeah.
Wewe ni Morio, unataka mresh
Yeah, but kuanzia 27 30.
kuanzia 27 30.
Yeah.
Yeah, tuambie kidogo kukuhusu, like so that someone will connect with you and your story.
Ni long story but
Just make it short.
in short nilikuwa na Borana but mi sitaki sahi Borana, sitaki Meru. Yeah.
Ulikuwa na Borana na ulikuwa na Meru,
Before tuachane na Borana nilikuwa na Meru.
Wote wamekuonyesha vibaya.
Ah ah. Borana tuliachana because ya dini, so mi siwezi change dini. Yeah.
Na Meru.
Meru tuliachana juu ya ulevi.
Ooh, okay.
Yeah.
So uko na mtoto kati ya relationship zenye umekuwa nazo?
Yes, niko na mtoto wa Borana, tuliachana mimi nikachukua mtoto.
How old is your kid?
Kama five.
5 years.
Mm.
When was your last relationship? Iliisha lini?
Kitambo. Yeah.
Kitambo kama miezi, miaka?
Kama 6 months.
6 months?
Yeah.
Do you feel like you are ready to move on? Yani mentally, everything. How do you feel about it?
Huwezi feel anything juu sasa kama huna moto kwa mtu si unaachana naye.
Eh? Unajua lazima nakuuliza maswali ili nione umechangamka na pia eh? Na pia nione unajua kama bado uko na mauchungu you can't be able to do well in another relationship. Ndio tunasemaga it's good for you to heal first. Yeah? So kama uko ready ku move on, hiyo itakusaidia sana. Eh? John, umeenda wapi tena? Hebu malizia stori yako. Eh?
Nilisha move kitambo.
Oh, like ulimove kitambo unamaanisha nini?
So ukiona mtu hakuna place mnaenda unangoja nini? Si una move mapema.
Okay, sasa kumove on unasema tayari umepata mresh ama unataka kupata?
No, bado, but mi nataka mtu working, nataka mtu ako serious. Yeah.
Yeah.
Mm.
So unataka mtu working na serious person.
Yeah.
So nimeona you care about tribe. Umesema unaweza jaribu mtu mwingine yoyote lakini si Borana ama Meru.
Acha Wanjiru, acha niende kwa mama, nitarudi kesho, acha nilale.
Yeah, sawa. Sawa sawa. Alright. Alright. John.
Nitarudi.
Yo,
Sawa sawa, Sheila, bye. So John,
yes.
so umesema any other tribe but not Meru or Borana.
Yeah. Na Msomalia sitaki.
Na Msomali hutaki.
Yeah.
Wewe ni wa wapi by the way? Wewe ni wa wapi? Unajua saa John John 666 hiyo ina okay, sasa hatuwezi jua. Wewe ni wa wapi? Where are you from?
I'm from Kajiado Central.
Uko Kajiado Central.
Yeah.
Kajiado Central na unaishi huko hata saizi?
Ah, naishi Kasarani.
Au uko Nairobi?
Yeah.
So you're from Kajiado but you live and work in Kasarani.
Yeah.
Okay, Nairobi. Okay. Nice. Wewe ni Masai ama Msamburu?
Yes. Masai. Yeah.
Wewe ni Masai?
Yeah.
Hiyo ni mzuri. Hiyo ni mzuri. So you don't care any other tribe but asiwe Mmeru ama Mborana, si ndio?
Yeah, na asikuwe Msomalia.
Na asikuwe Msomali. Na asikuwe Msomali. Nice. So guys, huyo anaitwa John John. Yeye na jina yako hasa ni nani John? John ni jina moja yako? John. John, jina yako hasa ni gani? Wewe ni Morio.
Jackson, Jackson.
Oh, Jackson.
Yeah.
Morio Jackson, yeah. Guys, by the way, I use this terminology Morio. Morio is simply for gentleman. Na Mresh ni mrembo. Beautiful lady. Niliona wengine wanashangaa hii Morio ni mtu ama ni nini? Morio is just referring to gentlemen, men on this platform. Kwa hivyo hapa tuko na Morio wetu Jackson ambaye ametoka Kajiado. Kajiado what? Kajiado, umesema Central ama South?
Kajiado Central, si Kajiado South.
Yeah, Kajiado Central, yeah. Ametoka Kajiado Central lakini anaishi na kufanya kazi kule Kasarani, Nairobi. Yeah. Yeye na uko miaka ngapi nani Jackson?
Niko na 29.
Uko 29? Hiyo ni poa.
Yeah.
Very nice. Yeah, na yeye anataka ako na mtoto mmoja 5 years old. Do you stay with your baby?
No, ni boy boy.
Ni boy? Unaishi na yeye? Unalea wewe?
Yes, but nimepeleka kwa sister yangu.
Okay, got him, got him. Yeah, wow. Nakwambia mumeonyeshwa siku hizi hata nyinyi Morios, mumeonyeshwa. Oh my goodness. Eh? Kwa hivyo hapa tuko na Jackson. Jackson ako 29 years old. Yeye ni wa kutoka Kajiado Central na anaishi na kufanya kazi pale Kasarani, Nairobi. Yeye ako na mtoto mmoja 5 years old, na yeye anataka mresh ambaye miaka yake ni between 27 to 30 years old, a working, serious ready to mwenye ako tayari kusettle in a relationship ya kudumu yenye ungetaka mreshi awe na mtoto pia.
But moja ni moja.
Mmoja.
Yeah.
Kwa hivyo mreshi anaweza kuwa na mtoto mmoja ama asiwe, so utasema hivyo.
Yeah, very nice.
Yeah, with one kid or without. Ni ukweli, ili alete wake na wewe uko na wako, wote wakuwe pamoja mlee. So kama uko hapo na wewe unaona umeconnect na hii story ya John ndivyo anajiita hapa. Jina yake ni Jackson. Yeye ako 29 years old, ako na mtoto mmoja 5 years old. Yeye anataka mresh ambaye ako between 27 to 30 years old. Mresh anaweza kuwa hana mtoto ama awe na mtoto mmoja. Kwa hivyo kama uko hapo na unajua unafurahia na umeona John alikuwa amefungua kamera, ungetaka kuconnect, mfuate na umweze kumwagushia message pale, umwambie nimekuona kwa Wanjiru Live na nikakuwa interested na kujuana na wewe zaidi. Mnaanza hivyo. Usiingie pale kwa mtu inbox useme hi hi hello, hata jua ni nani. Hi does not make sense alone. Hello does not make sense alone. Tunaelewana watu wangu? Sasa wewe ukiingia kwa mtu kwa inbox ya mtu unaendaga kama umepeana story yako direct. Useme yes, niko hapa kwa sababu nimesikia story yako ukipeana pale kwa Wanjiru Live na nimefurahishwa nayo na ningetaka kukujua zaidi. Sasa mtu akiona hivyo inakuwa sawa, tunaelewana? Inakuwa anaona huyu ni mtu serious, amekuja for serious business. Hata wengine naonaga tu wakiniandikia message hi. Sasa zile message na receive ni mingi. Sasa kuona hi hata sita, saa zingine siwezi kareply hiyo, na I want to see serious message. Unaweza ambia mtu hi, lakini ongeza kitu ingine serious. Tunaelewana? Yes. So hapa saa hizi tuko na Morio wawili, mmoja ako Murang'a County, Andrew Ogeto ako Murang'a County, yeye ni wa from Kisii, na yeye pia hao wawili wa stori zao zinafanana kwa sababu wote waliachwa na watoto wao ni same age, 5 years old. Haya. So Andrew ako 32 years old from Kisii, yeye ni single dad of one, 5 years old, yes, na yeye ni Mkristo na yeye anataka mresh ako age 25 to 29 years old, mresh ambaye anajituma pia, yaani asikuje tu anategemea atasaidiwa na Andrew, ni wasaidiane wajenge maisha, unaona. Na pia tuko na John John ambaye pia ako 29 years old, yeye ako pia na mtoto wake mmoja wa 5 years old na anataka mresh between the age of 27 to 30 years old, a working, a serious ready lady to settle, lady ready to settle in a marriage relationship.
Ili waweze kuendeleza maisha yao pamoja. Hawa wote wako na stories zimefanana pap kabisa. Kwa hivyo kama umeconnect na hawa Mamorios, wafuate, wafuate na wao watafanya due diligence waweze kukagua na kuona nani wataconnect na wao ili waweze kuwajua zaidi, na after that wakiona imefaulu, mpeleke kujuana the next notch. Alright, guys,
Host, mi naweza shuka juu masaa ya job imekaribia.
Ni ukweli. Bye bye.
Yeah.
Yeah, utaangalia message yako leo maana unajua utafuatwa. Yes.
Okay, fine.
Alright, all the best, all the best. Andrew, uko sawa? Hebu nione nani mwingine niko na nitakuwa namaliza hii live mapema maana sitakaa sana jameni. Unajua kwa nini? Kwa sababu na lazima niende nilale pia. Hebu tuone nani mwingine anataka kuja hapa. Watu wako hapa, watu wamepanga laini. Watu wamepanga laini. Nikikuaccept ukuje hapo ili utuongereshe. Thank you so much for those who are tap tapping. Leo watu wamekaa tu. Guys, make this life strong. Tap tap tap. Mu tap tap. Mo anasema natafuta Mkikuyu 30 years and above. Akanishida ni
Mkikuyu 30 years and above. Akanishida ni
Tina, can you mute a little bit? Tina, just mute a little bit.
Tina, can you mute a little bit? Tina, just mute a little bit. Tina, can you mute a little bit? Tina, just mute a little bit. Tina, can you mute a little bit? Tina, just mute a little bit.
Ukiingia live una mute mpaka wakati wako wa kuongea.
Live una mute mpaka wakati
Tina, we have a problem with your account because it's actually taking a lot of echo and yes, sijui nini imeendelea, lakini sasa iko sawa. Labda ulikuwa unajaribu kujisikiza nini. Wale wameingia, unafungua kamera yako utuongereshe, utuambie uko aje na nini imekuleta hapa. Tuanzie na Tina. Okay, Tina ni kama hayuko hapo. Chef Simon, unmute yourself if you can be able to open your camera, that would be great. Tusalimie, utuambie unatuangalia ukiwa wapi. Yeah, I don't know why it's quiet. I really don't know. Chef Simon, kama unanisikia, unmute yourself, tusalimie. Huyo Tina, kama unanisikia, you can talk, you can say hello, let us know where you are watching us from. Yes. Aya, watu hawa wananisikia hawa ama nini imeendelea? Alright. Kumbuka Mungu anakupa. Tina, can you open your camera? Yeah, I have no idea what's going on. Yep, I have no idea. Hebu nijaribu kuaccept hawa. Tina, can you hear me? Because we can't hear you in any way. There's no talk, there's nothing. You are just silent and that is not going well. So I'm going to try to accept the ones who have requested, and whoever comes here, that will be the last lot I'm accepting, ili muweze kuongea moja, mbili, matatu. Yes. Kevin, how are you?
Yeah, I'm fine.
Unaweza fungua kamera please?
Fungua kamera.
Mahali niko siwezi,
Kwa nini?
stima ilipotea, sasa tuko dark.
Eh?
Stima ilipotea.
Hebu fungua tuone hiyo darkness kidogo. Uko wapi Kevin?
Niko Kisumu.
Uko Kisumu?
Yeah.
Tusalimie na utuambie wewe ni wa miaka gapi na unataka nini? Mbona unataka umekuja hapa? Tuambie.
Mi niko na 29. Yeah.
Na unataka nini?
Mi nimesikia kama mnasema wako kuna singles mothers hapo. Yeah, ka nilikuwa naweza pata hata moja nikae naye mwenye ako serious.
Unataka single mother mwenye ako serious.
Yeah.
Unafanya nini huko Kisumu? Huko ndiko nyumbani?
Yes, hapo ndio nyumbani.
Na unafanyia kazi huko pia?
Ya, huko ndio nafanyia kazi.
Okay, unajituma, unafanyaga nini huko?
Yeah, mimi nafanya kazi ya ujenzi. But saa zingine hizi kazi zetu zinakwama. Sasa umejua nilikuwa nataka tu msichana pia mwenye ako tu akipata yake, mi pia nikipata yangu, sasa tunaweza weka pamoja. Kama mahali mi niko tunapanda mchele na miwa.
Okay.
Yeah.
Okay, sasa ungetaka mreshi wa miaka gapi?
Akuwe wa 25 kurudi chini.
25 kurudi chini.
Yeah.
So kurudi chini unasema sasa twende chini mpaka wapi? Ah, hebu tupatie range.
Sasa tuseme 25 mpaka 22.
So 22 to 25.
Yeah.
All right. Na unasema awe pia anajituma,
Anajituma na kuwe na mtoto mmoja.
awe na mtoto mmoja.
Yeah.
Alright. Najua wanasikiza, wako hapa wanasikiza. By the way, kama uko hapa na usikie hii, kuna story ambayo umefurahia pia, unaweza jitokeza hapa uconnect na Morio hapa, umuulize maswali hapa live live, vile atajibu, uone kama mnaelekea mahali. Yes, na kama mnaweza penda kwenda kujuana zaidi through kuchat na conversation, muone kama mta build something.
Okay.
So thank you so much, Kevin. Anything else ungetaka kutuongezea?
Sasa iko tu sawa. Hakuna kitu naweza sema tu, bora tu naweza pata tu msichana mwenye tunaweza kaa nao pamoja. Umejua sahii uchumi ya Kenya imeenda juu. Umejua mtu kama amekaa chini bila kufanya yake. Saa zingine nimepata hata accident kwa barabara. Sasa nani atamlisha? Umejua hapo ndio sasa bibi ataanza, "Acha mi niende kwetu nikae huko."
Na sasa umejaribu relationship hapo mbeleni?
Yes, nilijaribu relationship was 2020, but msichana mwenye nilikuwa nayo nilikuwa nafanya kazi huko Mamboleo, but nilimrentia hapa Ahero. But sasa alikuwa analeta maboys hapo kwa nyumba. Sasa alikuwa na akikuja na boy ingine leo, ingine kesho kutwa, hivyo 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 hivyo. Sasa mi niliamua nikamwambia, "Ah, itabidi tu uende tu kwenu nikae tu peke yangu juu siwezi kuletea chakula na nalisha mtoto sio yangu na unanifanyia hizi vitu za ujinga." Yeah, hata tu mtoto
Kwa hivyo uko na mtoto? Uko na mtoto?
Mtoto ilikuwa tu yake. Mtoto ilikuwa yake.
Oh, mtoto alikuwa wake. Kwa hivyo wewe haukupata wako.
Within 4 months ndiye alianza hizo vitu mbaya mbaya. Unajua sasa sisi kama wanaume saa zingine unafanya kazi Nairobi, umeacha hata bibi hapa Kisumu.
Yeah.
Sasa saa zingine sasa ni kama amepata time kufanya hizo vitu zake. Yeah.
Okay. Sasa let's hope that utapata your right Mresh hapa. Najua wako hapa, tuko na single mothers wengi sana kwa hii platform, na huyu ni Kevin Omodi ambaye ako 29 years old. Yeye anataka Mresh ambaye ako 22 to 25 years old na awe na mtoto mmoja, Mresh ambaye anajituma. Unaona, mtu si wa kukaa hivyo, lakini ajitume, waweze kusaidiana na Morio Kevin. Morio yeye anaishi Kisumu ya na anafanya kazi ya ujenzi. Anasema kwao wao hulima, hulima. They do farming ya rice na sugar cane. Tunaelewana? Kwa hivyo inaonekana akipata mresha ambaye ni hardworking wataenda mbali. Unaona? Wataenda mbali sana. Kwa hivyo kama uko hapo na utaconnect na hii story ya Kevin, unaweza tu mfuata ili uweze kumu DM pale inbox yake ili umwambie umemsikiza story yake kwa Wanjiru Live na ungetaka kumjua zaidi, muone kama mnaweza peleka that knowing each other to the next level. Thank you so much, Kevin, for being here and trusting this platform with your story. I wish you the best. Na nikiendelea nikikaribia kumalizia hii live, nitataja wale wote ambao wamekuwa hapa guest wetu na vile wamejiongea ili watu waendelee kuwafuata. Yes, thank you.
Boss, boss.
GK, you have something to say? I know you are here, you drop.
Yeah. Unajua uliniangusha.
Ah, ni wewe ulijiangusha, hakuna mtu alikuangusha.
Wallahi nilipata kama umeniangusha, alafu nilijaribu kufungua kamera hapo hivi ikakataa, so sijui shida ilikuwa wapi, ndio nikapata niko chini.
Oh, lakini Oh, labda ni wewe ulijiangusha bila kujua. So yeah, sometimes it's hard to open camera. I understand you have to have a certain number of followers. So ndivyo nasemaga you can try to open your camera, lakini kama huwezi fungua kamera yako, pia akaunti yako iwe inaeleweka vizuri. Watu wakifinya hivi, kama nikifinya GK hivi, nataka nikiangalia akaunti yako ninaona zile posting umefanya. Hivyo ndivyo sana sana watu wanaweza kuconnect na wewe, unaona. Kwa hivyo ni muhimu sana akaunti yako iweze kutuambia wewe uko aje, unakaa aje. Yes, Tina, let's hear from Tina. Tina aliingia na akaingia na echo, so sijui nini imeendelea maana haongei. So that's kind of weird. We would have really wished to hear from you, Tina, lakini ni kama hatuelewi nini inaendelea. Uliingia na ikakuwa hivyo. So yeah. So it's a bit yeah, it's not really going well with us with Tina. Let me see whether we can be able to hear from Obati, Morio Obati. Sijui nini ninajaribu, lakini ni kama ni gumu kutujoin Morio Obati. Let's see whether we can connect one more before we end this live. Kama uko hapo we ni mresh na umefurahia Kevin story, GK pia alikuwa ametuambia story yake, hiyo itakuwa vizuri sana. GK anaitwa Freddy, pia yeye anatoka Kisii na anaishi pale Nairobi along Thika Road. Yeye ako 30 years old na anataka mresh 27 to 28 years awe na mtoto ama asiwe na mtoto, lakini mtoto awe na mmoja, awe anafanya kazi ama asiwe anafanya kazi. GK anasema ako sawa na kutaka kujuana na yeye. Alright.
One last one. One last one. That is our last connection for tonight, guys. Mo, tusalimie ukiweza ufungue kamera, tunaona kapicha kako kapoa. Fungua kamera utusalimie. By the way, guys, if you, yeah,
Hi guys. Siwezi fungua cameras for now, niko job.
Okay.
Eh.
Sawa, tusalimie, tuambie uko wapi, unatuangalia ukiwa wapi.
So my name is Maureen. Because I'm in Murang'a.
Okay.
I'm 30 years. A Kikuyu. Na mimi natafuta a Kikuyu man. Yeah, maybe from Kiambu, from any part of the country, bora akuwe tu a Kikuyu na mtu mwenye a Christian, a serious person, mtu ameng'ara and still someone who knows what he want in life. Mtu either ako career ama ako kwa biashara, like someone who has a future and an entrepreneur because I'm in business. Yeah, I think that's all.
Kwa hivyo unaweza pendelea sana mtu ambaye ako na mtu mbiashara.
Eh, mtu mwenye ako na mind ya biashara, bora akuwe 30 years and above.
30 years and above.
Yeah.
Uko na mtoto?
Eh, niko na mtoto turning 5.
Okay.
Yeah.
Mtoto msichana ama kijana?
Msichana.
Okay.
Yeah.
Nice. All right. I think umejiongea vizuri hapo. Huyu anaitwa Mo ama Maureen, ako Murang'a County. Yeye ako 30 years old na kuna mtoto msichana 5 years old. Anataka Kikuyu man awe Christian, mtu msafi, mtu anajua nini anataka na kupenda na hii maisha, mtu ambaye ako na mawazo ya kibiashara, maana pia Maureen yeye ni mbiashara. Kwa hivyo inaonekana wanaweza saidiana sana. Kwa hivyo kama uko hapo, we ni Morio na we unajua wewe ni Kikuyu Morio, wewe ni Christian, uko mtu safi, unajua nini unataka na maisha yako, na wewe uko na mawazo, uko na ile business mind, unaweza connect na Maureen, anajiita Mo hapa. Uconnect na Maureen, umfuate, umwambie umemuona hapa kwa Wanjiru Live na ungependa sana kumjua zaidi, muweze kujuana zaidi, muone kama mnaweza build something good that can end up being a strong lasting marriage relationship. Tunaelewana? Yes. Kwa hivyo huyo ni Maureen. Kwa hivyo wewe umesema specifically umesema unataka Kikuyu.
Eh, to be specific nataka Mkikuyu.
Unajua ningekupatia Mkisii alikuwa hapa. Eh, umeona Mkisii alikuwa hapa na ako Murang'a? Ako Murang'a?
Nimemwona lakini
Eh, hutaki
wacha ni stick kwa Murima. Wacha ni stick kwa watu wa Murima.
Hutaki ujue Kisii kidogo?
Hapana, sitaki kukula matoke.
Eh? Eh? Na huyo alikuwa amefiti vizuri sana 32 years na ako na mtoto mmoja ni single dad wa 5 years old. Eh? Na yeye pia ni Mkristo. Na ni mtu ni ukweli sana kusomea profile yenye nimeandika hapa yake. Anaitwa Andrew na alikuwa hapa. Andrew, Andrew bado uko hapo? Haiya. Sasa huyo ni mtu ako Murang'a, anahasuria huko. Eh? Na yeye ni single dad wa 5 years old, aliachwa na mtoto wake. Alikuwa ameoa Mmeru, Mmeru akaenda akaoleka kwingine, na unajua Wameru hawabebi watoto, akaachwa na mtoto wake. Exactly. So Andrew ako 32 years old, yeye ni Christian wa ACK ndivyo amesema, na Yeye ni single dad wa one kid, 5 years old. Yes. Kwa hivyo ako hivyo amejiongea vizuri sana. Huyo ako Murang'a County kama wewe, na miaka yenu inapelekana vizuri, na kila mmoja wenu ako na mtoto wa 5 years. Yeye ako na kakijana na wewe sasa ulete kasichana.
Huyo hapana.
Aki umekataa kwa nguvu. Wewe ukifikiria hiyo maneno utake kuconnect wewe
Nikifikiria hiyo wacha nikikosa huku Mlima nitavuka boda.
Eh? Unajua Kisii wanaongeaga karibu karibu kama sisi, oh, by the way, because I have interacted with I have so many friends. I have so many friends here who are Kisii and sometimes the way we talk, some words actually ni kama tunaongeaga sawa na wao. Yeah.
Well, sija interact na wao as much. Sijawahi jua. I can't tell about that.
So yeah, they are, yeah, to me they are very, very close to the way we behave as Kikuyus. So that one I can tell you for sure because I have interacted with them. I have many friends who are Kisii, very good, very good Kisii people. Yeah, sinaga shida. Wako sawa. Mimi hapa nataka but sio Mkisii na website wanasema. Mo, hello there. Okay, naona watu kuna Mori wanachangamkia hapa, kwa hivyo utafuatwa Maureen. Chege Taxi anasema Mo, hello there. Aki mimi Mamuri wanaingia hapa. I need a Kikuyu. Kwa hivyo utaanza kutumiwa message sana, wewe ujue utafanya due diligence yako, ujue utafanya utawafanyisha utawakagua ili upate your best match, maana wataflop kwa message yako.
Yeah. Naona wameanza kujaa hapa kwa DM.
Sawa sawa. Sasa wewe uwe mwerevu kabisa, ujue nini unataka mtu akwambie nini amekuja na nini anataka na vile yako. Akipita maxi uangalie vizuri, aonyeshe picha yake, video chat ama mfanye nini, but akipita max sasa awe amepata connection. Nice. Thank you so much, Maureen.
Exactly. Thank you too.
I appreciate it. Yeah, so leo tumekuwa, mimi nitamaliza hii live guys because here it is night. Najua kwenu ni mapema, lakini hapa ni usiku na nitaenda kulala. Nataka kupatia Dan Idai, tusalimie, tuambie uko wapi, ukiweza kama unaweza fungua kamera yako ni vizuri sana. Ukifungua kamera Eh?
Yes, mambo. Acha niwashe light.
Oh, okay, thanks. Awesome.
Yes, mambo. Habari ya asubuhi. Unajua huku ni asubuhi, huko ni saa 1.
Nzuri sana. Oh, huko ni saa 1.
Yeah, huko ni saa 1.
Mm.
Uko aje?
Niko salama na wewe?
Ah, pia mimi niko salama, nimeamka poa.
Yeah.
Yeah, nashukuru.
Yeah, watu wanasema ufungue kamera ati wewe ni mhandsome sana. Nimeona message watu wanaandika na vile ako handsome. Wameanza kuchangamkia hapa. So wanataka Regina anasema na vile Dani handsome. Sasa watu wako ati ufungue kamera.
Oh, no problem.
Ufungue kamera watu wakuone, alafu utuambie. Nice. There we go.
Okay, thank you.
Yeah, tusalimie. Okay, umetusalimia uko wapi saizi?
Okay, saizi niko Dubai.
Uko Dubai.
Yeah, niko Dubai.
Na nyumbani kwenu ni wapi?
Okay, let me say I'm a Luhya, but cause dad ni Mluhya, mom ni Mkikuyu.
Oh, nice. It's a mix.
Yeah, it's a mix.
Wow, even jana nilikuwa na mix kama wewe tu. Na alikuwa hapa mapema na alikuwa yeah, alikuja live jana na amepata connection. Alikuwa hapa leo kusema amefurahi sana amepata mtu anaona kama wanashikana. Yeah.
Hayo ni poa kabisa.
Yeah. Yes.
Yeah.
So unafanya kazi Dubai?
Yeah, nafanya kazi Dubai. Yeah, ile ya kutafuta.
Tuambie sasa wewe uko miaka gapi na unataka nini?
Okay, for me, I'm 30 years old, hardworking man. Then I need a serious lady mwenye anajua anataka nini kwa maisha. 'Cause kuna mwenye nimekuwa na yeye, that time nimekuwa Qatar na akani let down kabisa. So I need then mtu ako kwa kazi yake. Yeah.
Wow. So umekuwa kwa relationship hiyo miaka gapi ama how long did it last?
Imagine una date mtu for 2 years, kumbe anakuwastia time.
Eh?
Yeye anajua ile kitu anataka kwako.
Oh, oh my goodness.
Yeah.
Eh? Na uko na mtoto?
Yeah, I'm having a son 4 years.
4 years old. Eh? Na yeye alafu sasa ama na relationship ingine
Ati?
Na yeye na huyo ex.
Eh, ni yeye tu eh. But ali move on. Yeah, ali move on.
So relationship yako iliisha lini hiyo ya mwisho?
That time nimekuwa Kenya December.
Ndio ukakuta ame move on.
It's a bad story but yeah, so nilisema no need ya kuendelea naye.
I'm sorry for what you had to go through, yeah?
That is part of life.
Yeah, it's part of life and we learn a lot.
Yeah.
What wewe umejifunza nini before tuambie mreshi mwenye unataka? Hebu sema ili mwenye anataka kukufuata ajue who you are and what you are up to and what you are looking for.
Okay, for me I need a true love by the I need a true love. Yenye naweza make to marriage. Yeah, kama ni mtu akuni waste your time, heri ikae. Yeah.
Wow. So I'm trying to think you're in Dubai. So are you looking for love in Dubai or in, like you're thinking about long in this case, what are, yeah, how workable is your relationship? What are you looking for? From where? In Dubai, in Kenya? What's your mind?
Okay, for me, siwezi choose location.
Yeah.
Maybe unaweza choose mwenye ako Dubai, ako na biashara zingine. Maybe unaweza choose mwenye ako Kenya, ako biashara zingine. So, unajua kila mtu anajijua. Maybe sijui vile unafikiria kwa nini yako ndani yako ama na wewe ufikirie vile mimi nafikiria. Maybe kuna ule anataka tu mtu fulani amtumie na amwache. Na ule kuna ule mtu anasema mimi nikipata msefu mtu ako serious naweza stick na yeye. Unaona? So I can't choose location. So long as she is a Kenyan, no problem with that. Yeah.
So you don't care in any tribe?
No, I don't care any tribe.
So any tribe, yeah. And then unasema mresha awe miaka gapi, kati ya miaka gapi?
30 years kurudi chini.
Eh?
30 years kurudi chini.
30 years. So maybe 25 to 30?
Yeah, that's okay.
25 years to 30 years old. Awe na mtoto?
Yeah, mmoja ako sawa.
With or with one kid, without or with one kid. Okay.
Yeah, it's okay.
Alafu yeah. So ile kitu iko nikikufikiria na nifikirie stori yako ni kama unataka mtu mwenye ataelewa uko Dubai unatafuta.
Yeah, that's true.
Mtu mwenye ataelewa atakuwa settled, hata akiachwa Kenya ajue anaangalia familia, eh? Mtu atakuwa muhonesty, si mtu wa kurukaruka, si cheater, eh?
Eh? Mtu ambaye ako serious mambo ya faith, where are you? Oh, like faith matters. Where are you?
Okay, mimi ni ule mtu, mimi nikiamini mtu sinanga, yeah, sina hiyo time ya kuanza kumshuku, oh, sijui nini, ah, hapana. Mimi nikipenda nakuwa nimependa na nikikuchukia nitakuwa nimekuchukia forever.
So unataka mresh any tribe? Wewe umesema ni mix ya Luhya and Kikuyu. Na nyumbani kwenu ni wapi?
Let me say I'm a Luhya.
Yeah. Kwa hivyo Ukikuyu ni mdogo, yani like which mother tongue do you speak?
I'm from Kabras land, but mi nimelelewa Central.
Oh, really?
Up to now nimejenga Central pale Mwea.
Ah.
Yeah,
Oh, Mwea Kirinyaga.
ya Kirinyaga kwa Waina Iguru.
Kwa hivyo you know how to speak Kikuyu, you know how to speak Luhya, both languages.
Yeah, I can't lie. I know some.
Wow, that's good.
Yeah.
Kwa hivyo mreshi mwenye unaweza taka hata kwanza unaweza sema akitoka hizo pande za Kirinyaga karibu huko ni mzuri sana.
It's okay, no problem. Because sasa huko ndio na kama ndaishi forever huko.
Okay. Hiyo ni mzuri kujua. So you're from Kirinyaga in other word, right?
Yeah.
Yeah. Okay. Sawa, guys. Hapa tuko na Morio. Morio wetu anaitwa Dan. Ya, mnamuona hapo vizuri. Na yeye anatoka Kirinyaga. Yes. Saizi ako Dubai. Yeye ni 30 years old. Na yeye ni hardworking, ameenda kujituma hivyo. Na wewe kama uko mresh, uko unajua wewe ni mtu faithful, mtu unaweza angalia familia hata wakati Dan ana hustle na maisha, wewe pia uwe na kakitu unafanya. Unataka mtu waki,
Ah, nataka kwanza nataka ule mtu ako kazi.
Unataka mtu wako kazi. Hata mi naweza sema hiyo itafaa sana.
Nataka mtu yuko.
Unajua mtu ambaye ako busy ni gumu sana aanze kufanya mambo ingine. Eh? You need somebody who is working. Eh? We, hebu sasa nikufanyie hii. We kama uko hapo mreshi na wewe unajua ni mwalimu. Unataka mwalimu?
Mwalimu.
Eh, ama unataka haya akifanya kazi gani?
Ah, si kazi as long as ako busy, yani as long as kuna vitu zingine anajifanyia mwenyewe hata bills nini. Unajua huku mtu anaonanga mtu ako majuu wako na pesa. Eh, yeah. So ile kidogo ndampatia anaongezea ingine. Eh.
Ni ukweli. Sawa. Unajua ni vizuri hivyo, ni vizuri kuwasikia hiyo. Kwa hivyo wewe uwe mtu working. Eh? Ikiwezekana uwe mtu working ili uweze kusaidiana na Morio. By the way, majuu watu huhustle. Wakati mwingine hauna pesa hata kama uko majuu. Ni vizuri watu wajuage hivyo. Hata saa hizi hata mimi niko Amerika, si kusema ati pesa hapa una, hapana, haikuwagi hivyo jameni. Tuna hustle every day. Kwa hivyo hapa tuko na Dan. Dan, wewe unatufungia hii live. Dan yeye anatoka Kirinyaga na yeye ako Dubai currently anahustlia huko. Yeye ni 30 years old, anataka mresh ambaye ako 25 to 30 years old, awe any tribe. Unaona, anaweza kuwa asiwe na mtoto lakini awe na mtoto mmoja, maana Dan amesema pia ako na mtoto mmoja 4 years old. Nani anakaa na mtoto wako Dan?
Ah, ni mamake alienda na yeye.
Alienda na yeye, lakini unamsaidiaga? Yeah, you support.
I provide for my son. Yeah, I provide support.
Nice, nice. Yeah, that's good. Awesome. Kwa hivyo iko hivyo. Kwa hivyo kama uko hapo mresh, najua tuna single moms wengi sana hapa. Wewe kama uko na mtoto mmoja ama labda hauna, ya unaweza fit hii story ya Morio Dan ambaye kwao ni Kirinyaga, ujue utapelekwa Kirinyaga. Yes. Sasa hapo ukaage ukijipaga, unaenda Kirinyaga na unaenda kulima mchere. Mnalima mchere?
Yeah, tumepanda hadi.
Yeah. Yeah, so Mresh, utaanza kuona wakikuandikia sana kwa inbox yako. Wewe sasa utafanya ile interview due diligence ili ujue mtu malengo yake ni nini, anataka nini hasa katika relationship. Kule kuongea ongea na mtu hivi, unajuaga mtu serious, unajuaga mtu ako mature, unaona mtu ako serious kusettle. And I want to wish you well done. I hope that you get someone who will make you happy again. Si mtu ambaye atakuja kuleta heartbreak kwako. Ile umepitia itoshe, si ndio?
It's okay, it's okay.
Sasa, yeah, sasa upate mtu mzuri akimresh waresh wenye wataconnect na hawa morio. Hawa morio wenye wanajitokeza hapa wanajiongea, mimi naona wamepitia mambo. Kwa hivyo be a good girl, guys, be a good wife. Just settle, be a good wife. Kuwa mtumia gadha, a virtuous woman. When you get somebody who want to love you, be serious, guys, be serious. Hapa single mama wamejaa bwana, na morio sisi wengi. Sasa ukipata morio wako akikuchagua, we kuwa serious, wacha mchezo. Na soko mimi nasikiaga imechafuka sana. Kwa hivyo ukipata mtu shika wako vizuri na ukuwe serious. Eh? Wacha kucheza na maisha, si ndio?
Yeah,
Na nawaongelesha Waresh.
yeah, that is
Thank you so much, Dan.
oh, okay, thank you.
Really, really appreciated. Yeah, really appreciated and I wish you well.
Okay, much.
Ikienda salama we niambie. Ni inbox uniambie, nimepata connection.
I'll be back.
And I hope you get the right person who can make a very good virtuous wife there for you na aangalie mambo vizuri bila to move up and down.
Yeah,
Yes.
that's true.
Thank you so much.
Okay, much welcome.
All right. Sawa sawa. So guys, yeah, thank you.
Okay.
So guys, I'll be closing this live in the next 8 minutes also. Yes. Kwa hivyo tumeenda vizuri sana kwa hiyo live na nimepata Morios wengi sana usiku, usiku hapa, mchana kwenye huko, labda asubuhi. Morios wengi sana wamejitokeza leo kuongea. Yes. Watu naona wamechangamkia sana comment section. Watu wanajiongea vizuri sana. Nilisema hapa ni connection ground. Nilisema hii platform ukikuja hapa ujue hapa ni kuconnect, kuconnect, kuconnect. Tunaelewana. Kwa hivyo wale unajua it's interesting. You might think we are just wasting time here, but I'm telling you we are not, because connections have been happening and those who are serious. Nimekuwa nikiambia watu leo hamkuchangamkia, sijui nini imeendelea na life ya leo, hamkuchangamkia sana. Thank you for those who are tapping. Eh? Nilikuwa naambia watu if you have a clear mind of what you want, I'm telling you, you'll get it. Definitely you'll get it. Na nimeona watu wakiconnect hapa kabisa. Na hata watu wenye hukuja hapa live, mimi huandika stori zao, excuse me, mi huandika stori zao hapa chini, na nikiona mtu serious kabisa, naona ako serious, anataka, nikipata mtu na mconnect, hivyo ndivyo nafanyaga. Hata kama yeye atafuata pia, lakini nikiona mtu mwingine niko nimeconnect, yeah, inakuwa hivyo, inaendaga hivyo. So I simply want to say that it's good, by the way, kujikakamua na pia kuwa na courage ya kukuja hapa during live unajiongea, maana hiyo ndio itasaidia watu wa connect na wewe. That is how you get connection. Unaweza kuja hapa juu ufungue kamera, mtu tu ako hapo nyuma hatumuoni, lakini asikize story yako aseme yes, this is what I've been looking for. Let me tell you, and it happens. And you see, Kuna watu wanasema nataka watu wako majuu, kuna watu wanasema nataka watu wako anywhere in the world. This platform, because it's social media, it is connecting you globally, yani in the whole world. Mtu anaweza kuwa tu anapita hivi aseme, "Hey, let me listen to that story." Aseme, "No, this is the best for me." So I want to encourage you guys because it's working and I have seen it working. Yeah, just come out and give out your story. Yes, na kama ni vizuri, by the way, unajua sana sana kusoma message zenu hiyo si rahisi kwangu. Niko na tons and tons of messages. Sometimes I go through them, something captures my eye. Tuseme you are lucky enough, nasoma story yako hivi, naona huyu tufuatilie, unaona, but I may not be able to follow everything. I encourage you again, if you are able, you can support this platform by subscribing. Kusubscribe kwa TikTok, utaangalia hapo kwa page yangu mahali utaona nimeposti video zangu zote, uangalie hapo juu, utafute tafute mwisho, utaona subscription. Ukiclick hapo utaweza kusubscribe. Mtu analipaga tu pesa kiasi, kuna three times, kuna moja utachagua yenye unaweza. And this is for those who are able to do it. It's not a must. But you can come here live anytime. You can write messages anytime. Unachangamkia messages pia, maana hiyo ni njia ingine ya kuconnect. Kuna mtu anakuaga anaangalia message hapa, anaona sasa huyo amesema ako single na searching, hebu nimfuate. Yeah, hivyo ndivyo watu wana connect. Akaunti yako uiweke ikiwa mzuri, watu waweze kukuona, watu waweze kuona picha zako. Kwa sababu ukiweka private account hauta connect na mtu. Tunaelewana? Yes. So I want to wish you all the best for those who are making connections. I want to wish you all the best. I wanna hope that you meet that one person who will be your best match. Yes. Na mtajenga long lasting relationship na yeye na utafurahia, si ndio? Yes, ufurahie. Maneno ndio hiyo. Oh my goodness. Yes, I have 3 minutes because I'll be ending this live at 11:30 p.m. here and I'm going to go to bed because it's night here. Na wale wako Kenya, East Africa ndio wameamuka, tunaelewana. Kwa hivyo najua huko ni asubuhi. Wale wengine, najua hapa kulikuwa na watu ambao walikuwa wakitaka kupanda hapa sana. Sasa mimi sijui kama nita accept mtu, maana nataka kumalizia. Kesho tutajaribu tena. This week I have really tried to be showing up live. By the way, kitu ingine muhimu nitakwambia, ukiweza kusubscribe, yeah, advantages. Nimefanya video moja na nikaipin hapo, maana kuna mtu sijui alisikia ka video kangu kamoja akasikia you can join a group. Yeye akafikiria ati akijoin group ataenda pale akute Morios wazungu wamemgoja. Sasa si hivyo, my friend. Una subscribe usupport hii platform, unisupport kwa sababu ya kufungua hii platform ya Morios na Waresh kuconnect. Advantage ya kusubscribe, one, utakuwa unapata notification wakati nimeenda live ukiwa wa kwanza. Tunaelewana? As a subscriber. Second, utakuwa na uwezo pia wa kuingia groups zenye ziko formed. Hizo group watu wenye wanaweza tu ingia ni watu wenye subscribers. Na hizo group niliform hizo group maana kuna mtu mmoja aliniambia, na watu wamekuwa wakisema hivyo, "Why can't you open a WhatsApp group?" Sasa nauliza, the difference of WhatsApp group na hii ni nini? Na watu wengine wakaniambia, "Wanjiru, hata ukitulipisha kitu kidogo hakuna shida." Mimi sasa nasema hiyo mambo ya kulipisha staki for now. All I want, you can support what I'm doing by subscribing in that channel, in this channel. Tunaelewana? Ukisubscribe sawa, ukiweza sawa, usubscribe. Ukisubscribe utaweza pia kujoin group. Kuna group moja hapo ya watu wa US. Kuna group ya Morios na Waresh wa Kenya. Kuna group ingine general. Unaweza Ingia pale, na labda ukiingia pale usiingie unyamaze, unaandika story yako hapo. In a way, I always try to check through in those groups wale wameandika story zao. Nikiona story yako umeandika mahali pale, kama huta ha, kwa sababu hizo groups, those groups are very new. By the way guys, since I started talking about Morios and Waresh stories, mnajua sijakaa saizi ndio tuna grow in this story. Hii story ya Waresh na wa Morios nilianza March 9. Imagine leo ni April 7. Leo ni April 7. Kwa hivyo inamaanisha hata one month haijaisha. Kwa hivyo this is a growing platform as far as these stories are concerned. Kwa hivyo usifikirie labda unafikiria utaingia pale kwa group sasa ukute watu wengi. Hapana, they are growing. People are joining based on those who have subscribed. Tunaelewana? Kwa hivyo kama una subscribe utakuwa na uwezo wa kuingia any of those groups ili upatane na watu wengine ambao ni single na searching. But the groups are growing. Yeah, saizi si watu wengi wako hapo, ni watu wachache sana. So ukiweza kufika pale ukiandika story yako nitaiona pia kwa urahisi, kwa sababu that space is a bit small. Na hasa nilifungua hizo kwa sababu kuna watu waliniambia tunataka tu connect na watu serious, tujue nani yako serious kwa hii maneno. Nimeona watu wanacheza hapa. Seriously speaking, nimeona watu wakicheza, wengine unajaribu kuuliza mtu na una realize huyu sasa hii ni gumu, unaachana na yeye, unaachana na yeye. Sikudaganyi. Kama leo kuna morio moja nilijaribu kufanya story yake, nikajaribu kumconnect, nikarealize hii ni gumu kabisa, mpaka nikampatia block leo. Sitaki hata kumfikiria kwa sababu ni kama anataka kunipotezea wakati. I don't have any time to waste. Unaona, huyo ni jamaa ako tu, sijui nini mbaya na yeye, na alikuwa amekuja hapa ati anataka mreshi. Unajaribu hii, ukimpatia connection hata hana shughuli ya kupigia mwingine simu ajuane. That was just bad. I had just to block that guy. Sitaki tena kumuona hapo. So sometimes it's bad, like literally, if you're serious, you're serious. Na ndio nasema ni vizuri ukiingia kwa zile group, kama we ni subscriber, tunajua uko serious, uko serious pale. Si kusema labda match yako ako hapo, lakini utakuta other people who are serious. But again, when you get there, in case you subscribe and you get there, make sure you give your story there so that I get it and I can bring it, the way those people who are following me, they know how I bring out stories. Na story yako hata hakuna mtu anaweza jua kama ni yako napeana. And that one has been working well. Tunaelewana? Yes. All right. Sawa, ni 11:33. Kwa hivyo wale wameamka, mshinde vyema, mwende job vyema. Tutapatana siku ingine. Thank you for those who have followed me. Thank you so much. I really appreciate for those who have tapped. Yeah, haki mimi nataka mtu wa kuniosha na niko na inches. Huyo ni Cassius. Niko na inch, sijui nini hiyo unasema, lakini unasema unataka mtu wa kukuosha. Cassius. You are so funny. Lakini watu waendelee kuchangamkia nini? Kuchangamkia comment section. By the way, zile video napatiana pia, make sure every time you comment there using your own story. Sema wewe ni wa miaka hii na labda uko na watoto, mtoto mmoja ama wawili, sema hapo, na unataka morio wa hii miaka, unataka mreshi wa hii miaka. Hivyo ndivyo utaconnect. Kuna watu wanaangalia comment section. Na nimekuwa nikifuatilia naona kuna mtu unakuta kuna mtu amesema hapo mresh, I'm single and searching. Watu wakiangalia posting zake wanaona ni mresh mzuri, mrembo kabisa. Wanaanza nini? Wanaanza kuonyeshana interest pale, na hivyo ndivyo watu wana connect, and that's how you make connections. Yes.
Unajua nikianza hii kitu watu walikuwa wakiniambia, "Wanjiru, tutafutie mtu." Watu wako hapa. Hii platform unakuta watu hapa. And people are all over the world, but they meet here. And now because the platform is growing, people know that when we come here, we're gonna meet what we need, right? Yes. Sawa sawa. So have a very nice day, guys. For those who are in East Africa, for those who are still behind time, of course, kama uko hapa wewe ni wa Washington, mko 3 hours behind me. Kwenu saa hizi ni saa ngapi? Ni saa 2 za usiku. But me, I'm ahead 3 hours, wengine wako 2 hours behind me. Hivyo hivyo. Na sasa muwe na usiku mwema, wale ambao wamekuwa hapa wamechangamkia hii live, very good. So uendelee kuchangamkia comment section, guys. Don't forget to jiogee, jiogee. Hiyo kujiogea kwako itakusaidia sana kupata connection. Tunaelewana? Yes. Bye bye for now. I love you guys. Yes.